Lodipo Amtoroka Mama. Kimeandikwa na Ramadhan Rajab na kuelelezwa na Zablon Alex Nguku. Mamake Lodipo alikuwa kipofu. Akitela pekee ndiye aliyekuwa akimsaidia. Siku moja Akila alimwambia Lodipo, "Tuondoke kijijini humu twende kuliko na amani." Kijijini mwao kulikuwa na uvamizi wa mara kwa mara. Lodipo akamwambia Akila kuwa hawangeweza kumwacha mama yake pekee. Akila alisisitiza waondoke na wamwache ajuza huyo. "Kama wewe hutaki kuondoka hapa, mimi nitarudi kwa wazazi wangu," Akila alimfokea Lodipo. Lodipo alimpenda sana Akila, hivyo alikubaliana naye na kupanga watakavyotoroka. Akitela alishangazwa na haya yote. Siku moja mamake Lodipo alikuwa ameketi chini ya mti. Hakufahamu kilichokuwa kikiendelea. Huku akimwangalia na kumhurumia, Akitela alitafakari, itakuwaje tukimwacha peke yake? Lodipo na wakeze wawili walipakia mizigo yao kwenye ngamia wao wawili. Wakaondoka kimya kimya bila kumuaga yule ajuza. Akitela alikuwa akilia kwa huzuni ya kumwacha mama mkwewe. Ajuza huyo alipoachwa peke yake nyumbani alilia na kuimba wimbo huku akimtaja Lodipo. Punde Lodipo na wakeze wawili walipoondoka, wezi wa mifugo walivamia kijiji. Wezi hao walimwambia ajuza awaeleze alikokwenda mwanawe. Majambazi hao walimwambia kuwa wangemtafuta Lodipo wamuue. Ajuza aliwaomba majambazi wasimuue Akitela. Pia aliwaambia wamrudishe kondoo dume aliyekuwa amechukuliwa na Lodipo. Majambazi walimtafuta Lodipo na kumpata katika kijiji kipya. Walimuua Lodipo na Akila, mkewe wa pili. Akitela alirudi kijijini pamoja na yule kondoo dume wakaishi kwa furaha.